Kusamea watu makosa yao.
Forgiving people of their iniquities.
Hapa duniani utakutana na watu wakukosee.
In this world, you'll meet people that will offend you.
Unastahili kuwa na roho ya kusamea.
You need to have a heart of forgiveness.
Nataka tuende moja kwa moja katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari ni ule wa 14 na 15.
I want us to read from the book of Matthew chapter 6 verse 14 and 15. From verse 14.
Kwa maana mkiwasamea makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamea nyinyi. Bali msipowasamea watu makosa yao, wala Baba yenu atawasamea nyinyi makosa yenu.
For if you forgive men when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive them their sins, your Father will not forgive your sins.
Hapo ukitazama Yesu ananenea kuhusu kusamea mtu.
Behold, Jesus speaks about forgiving men.
Lazima tuwe na msamaha na watu.
We, we must forgive men.
Akasema yule awasamehe watu na yeye atasamehewa,
He said, those who do not forgive men their sins shall not be forgiven.
na yule atawasamea watu na yeye atasamehewa.
And whoever forgives men his sins shall be forgiven.
Lazima tusamehe watu makosa na sisi tusamehewe.
We must,
Mungu atusamehe makosa yetu.
we must forgive men of their sins that the Lord may forgive our sins.
Kwa hivyo tunastahili kusamea watu makosa.
And so we need to forgive men of their sins.
Wewe umekosewa na watu wengi,
Many people have offended you.
kuna mtu alikukosea, unastahili kumsamea
There is a person who has offended you. You ought to forgive that person of their sins.
makosa yake. Kuna watu walikutesa, kuna watu walikutukana, kuna mtu mmoja pia, huyu mtu alikudharau na akakutukana, unastahili kumsamea.
There are people that offended you. There are people that insulted you. Somebody somewhere, that person has dishonored you and they insulted you. You need to forgive them because the Bible says, if you don't forgive men their sin, the Lord God will not forgive you.
Maandiko yanasema ukikosa kusamea watu, hata Mungu naye hatakusamea wewe. Yesu mwenyewe,
Jesus himself.
ukisoma kitabu cha Luka 23,
When you read the book of Luke chapter number 23, us to read verse 34.
Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakakaoa mavazi yake, wakapiga kura.
Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. And they divided up his clothes by cutting lots.
Yesu akasema, Baba uwasamehe
Jesus said, Father, forgive them,
kwa kuwa hawajui watendalo.
because they do not know what they are doing.
Wakakaoa mavazi yake,
Then they divided his clothing,
wakapiga kura
and they casted lots because of his cloth that was expensive.
kwa ajili ya hiyo nguo yake ya thamani. Yesu aliona watu hawasamehe.
Jesus saw that men do not forgive.
Ninaenda kunena mambo makuu yale Yesu alitendewa na wanadamu hapa duniani.
I will speak about great things that Jesus did to men.
Jambo la kwanza, walimwekea taji ya miiba kichwani.
They put on him a thorny crown on his head.
Hiyo ni madharau, kuwekea mkombozi wa dunia taji ya miiba kichwani mwake.
That it is disrespectful to put a crown of thorns on the head of the King of Kings.
Namba mbili, kumtoboa ubavuni na mkuki,
Number two, they pierced him on his side,
pakatoka damu na maji.
and there came out blood with water.
Namba ile ingine, wakamkongelea mikononi na miguuni misumari.
Number three, they put Nail on his hands and his legs.
Ukiendelea kuangalia, wakamtemea mate usoni.
If you keep reading, they also spat on his face.
Jambo ile ingine wakamupiga makofi.
The other thing is that they stripped him.
Jambo ile ingine wakamupiga mishereti,
The other thing is that they whipped him.
yaani wakamupiga viboko nyingi,
They wiped him with so many canes.
wakamtoa nguo yake,
Then they stripped him naked.
wakaweka nguo nyekundu yeye kama muuaji.
And then they put him a red cloth as if he was a murderer.
Huyu Yesu aliteswa,
This Jesus was oppressed.
Akarundikwa msalabani
And then he was crucified on the cross together with the two thieves,
pamoja na wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wa kiume, mwingine mkono wa kike.
one on the right and the other one on the left, as if he is a sinner.
Kama mtu alifanya dhambi na Yesu hakufanya dhambi.
And Jesus never sinned.
Yesu aliuawa kwa ajili ya kunena ukweli.
Jesus was killed because of speaking the truth.
Hata wengine hawatakupenda mtu wa kupenda kutenda mema,
Others, they will never like you because you do good.
watakuchukia wewe.
They will hate you.
Angalia vile Yesu aliteswa
See how Jesus was oppressed.
na akawaambia, wasamehe Baba, hawajui watendalo.
And then he said, Father, forgive them, for they never know what they are doing.
Wewe ulitendewa yale Yesu alitendewa?
Have you received what Jesus was given?
Wewe hukufikia ile nafasi ya Yesu.
You have never come to the position of Jesus.
Wewe ni nani alikutemea mate?
Who has ever spat on you?
Ni nani alikugongelea misumari kwa mbao?
Who has ever nailed you on the hands?
Ni nani alikupiga ngumi?
Who has ever beaten?
Ni nani alikupiga viboko?
Who has ever caned you?
Yesu mwenyewe alitendewa hayo,
Jesus himself, he was receiving all this.
na kutendewa hayo anaonyesha upendo mkubwa.
And after all this, he depicted his great love.
Akawasamea wote kwa sababu hawajui vile wanafanya.
Then he forgave them all because they never knew what they are doing.
Baada ya siku 3 akafufuka na akapaa mbinguni na akawa na mwili mpya, akaenda kukaa na Baba, na wale walimsulubisha wakabaki dunia hii, na wengi leo wamezikwa mchangani, lakini Yesu ako mbinguni.
After 3 days, he resurrected. And he went on high. And he was given a new body. Then he went to sit with the Father. And those who persecuted him, they all remained in this world. And many of them have been buried on the ground. But Jesus is in heaven.
Walitenda yale wajui, wakamtukana, wakasema, wewe toka hapa msalabani, uliokoa wengi, jiokoe sasa.
They did whatever they never knew because they insulted him. They even said, you come out of that cross. You saved so many people. Now save yourself.
Yesu akawaambia, hamjui vile mmefanya.
Jesus, he told them, you never know what you have done.
Akasema, Eloi, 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 Mungu wangu, mbona umeniwacha?
And he said, Eloi, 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 lama sabachthani, why have you forsaken me?
Akatoa uhai wake, akaenda kuishi na Baba.
Then he gave his spirit, and then he went to live with the Father.
Yesu hakukaa hapa kaburini, mwili ndio ulikuwa hapa, roho ulikuwa kwa Mungu, Mungu ulikuwa mbinguni.
Jesus never stayed in the tomb. The body was in the tomb, but the spirit was with the Father. Holiness was with God.
Vile walikukosea, angalia vile watu walikunenea mahali unaishi, angalia watu walikunenea pale kazini, angalia vile dada zako walikudharau, angalia ndugu zako wamekudharau, angalia watu wa ukoo wako wamekudharau.
The way they offended you. See how men offended you in the place you live. See what people said in your job. See how your sisters dishonored you. How your brother disrespected you. How people from your lineage dishonored you.
Wasamehe wote.
Forgive them all, that we may go to heaven.
Mwanangu, tuende mbinguni. Mbinguni ni upendo,
In heaven there is love.
silaha kubwa.
The greatest weapon.
Simama, simama unene, umwambie jirani, kila mmoja simame, umwambie silaha kubwa ni upendo na kumsamea jirani yako.
Stand up. Stand up and tell your neighbor. Tell them the greatest weapon is love and forgiving your neighbor.
Salimia jirani, umwambie silaha kubwa ni upendo.
Greet your neighbor. Tell them the greatest weapon is love.
Petro akaulizwa, ndugu yako akikukosea nitamsamea mara 7?
Peter, he was asked, when your brother offends you, how many times shall I forgive them? 70 times and some seven.
Yesu akamwambia 7 mara 70.
Jesus said 7 times 70 times.
490.
490 times.
Wewe ukianza kunena utachoka mpaka ufike 490.
When you start speaking, you'll get tired. Until you come to 490.
Akasema Yesu akamwambia, sikwambii mara 7, na kuambia 7 mara 70.
Jesus said, I'm not telling you 7, but 7 times 70 times.
Kwa hivyo usichoke kusamehe watu.
Never get tired of forgiving men.
Kuna watu walikuambia wewe kijana huna mali, utaoa nani?
Many people, I've told you, you have nothing.
Wewe utapokea mali, wachana na wao.
Who will you marry? You will receive property.
Kuna watu walisemezana wakasema huyu msichana ataolewa na wewe wachana na wao, watoe kwa moyo wako upate kuolewa.
Never. Some people,
Sasa
they said you never be married. Forgive them.
walikubandika maneno machafu, walikuambia mahali umeolewa ni mahali ndege hawezi kutua,
They put words on you. They said wherever you are married, a bird cannot rest.
hata akakula mgokoi hapo ama mawe.
You will eat muthokoi or even eat.
Lakini leo wewe ni tajiri.
But today you are rich.
Pigia Yesu makofi.
Appreciate the Lord Jesus.
Wewe ni mshindi.
You are a victor.
Injili imeisha.
The gospel in the name of Jesus.
Kanisa lako ndio hii.
Your church is standing before you.
Tumekosewa na watu wengi, tumewasamea wote.
Many people have offended us. We forgive them all.
Wapatie maisha mapya na wawe na roho ya nyama, roho ya msamaha.
Give them a new life. Let them have a heart of flesh, a heart of forgiveness.
Biblia inasema
Bible says
yaani msaada wa Yesu ni mkubwa sana.
that the help of Jesus is so great.
Alisimama pale Kalvari akawa ukombozi.
He stood on Calvary. He became our redemption.
Wewe Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wetu.
Oh Lord Jesus, you are our Redeemer.
Komboa kanisa lako, tutoke kwa roho ya kuona wale waliotukosea.
Redeem your church. To remove us from the heart of seeing those who offended us.
Tupatie maisha mapya, maisha ya kupendeza, maisha ya msamaha, maisha ya upendo, maisha ya kupenda jirani, maisha ya kupenda pasta mwingine, maisha ya kupenda msichana wa mwenzako, maisha ya kupenda mama mwenzako, maisha ya kupenda mzee mwenzako.
Give us a new life, a pleasing life, a life of forgiveness, a life of love, a life that loves our neighbors, of loving the other pastor, a life of loving the other daughters, a life of loving the other mamas, a life of loving the other men.
Tupatie roho ya msamaha, tukaishi maisha ya kupendeza.
Give us that heart of forgiveness and that we live a pleasing life.
Silaha, silaha ni upendo.
The weapon is love.
Tusaidie tukawe na hiyo silaha ya upendo.
Help us to have this weapon of forgiveness.
Tusaidie tuwe wenye rehema, tuwe wenye neema.
Help us that we may have grace, that we may have mercy.
Tupatie amani ya kukaa na watu katika dunia hii.
Give us peace to live with people in this world, that we may not see what they say.
Tusione yale walinena. Samehe kanisa lako, tusamehe sote, tukaitwa wabarikiwa kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Forgive your church. Forgive all of us, that we may become the blessed of God. In the name of Jesus, we have prayed.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Because that Jesus is that
Mkono useme nimemsamehe huyu mwanadamu.
say that I've forgiven this person.
Inueni mikono wale mlikosewa na watu, mumwambie Yesu, nisamehe kwa ajili ya mwanadamu.
Lift up your hands. Tell him, Jesus, forgive me because of that person.
Asante kwa wale wameinua mikono.
Thank you for those who are lifting their hands.
Njoni hapa mbele madhabahuni, mseme nimemsamehe.
Come in front. Come. Help them.
Roho ya kila mmoja ukaitakase, ikawe roho, roho ya nyama, roho ya nyama, roho ya msamaha ikatawale katika maisha yao.
In the heart of everyone. Sanctify them. And they may be hearts of flesh, of flesh, of forgiveness. To reign in
Kwa upendo wako wa ajabu.
Because of your great love, have mercy on them.
Waonee rehema, warehemu, warehemu Yesu, ni wateule wako, uliwaite, uliwaita wakutumikie.
You have mercy on them. Have mercy on them, Jesus. They are your servants. You call them. You call them that they may serve you.
Kutoka leo wapatie maisha mapya kwa jina la Yesu.
From today, give them new life. In the name of Jesus, we believe and pray.
Tumeomba na kuamini.